Baba,
Dunia ina pembe kuu ngapi?
Dunia haina pembe, dunia ina pande kuu nne. Pembe mipembe mipembe ya ng'ombe.
BWAKILA, kikawaida binadamu tumeumbwa katika magrupu tofauti ya damu.
Anko. Eh.
Unakuta binadamu mwingine ana grupu A, kuna mwingine ana grupu B, kuna mwingine ana grupu O.
Ndio. Ka. Sawa.
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Kwa nini binadamu tume nini?
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Ah. Umesema kuna grupu gani na gani?
Kuna grupu A, kuna grupu B na kuna grupu O.
Eh. Yes. Nachofikiri hapo, Mungu amefanya hivyo ili mbu nao wapate vinywaji tofauti tofauti. Anko.
Eh, niambie.
Hivi nimekufananisha au macho yangu yameona nilichokiona?
Kwa nini?
Nimeona kama jana usiku umerudi nywele zako sijui umeweka rasta.
Eh, ndo mimi.
Sasa rasta umepata wapi na siku zote nywele zako zinakuwa refu?
Hasa rasta si zinauzwa tu, nimenunua nimeweka.
Kwa hiyo umenunua nywele rasta za mtu ndio umeweka kichwani kwako?
Eh, nimenunua rasta za mtu nimeunganisha na kwangu.
Ah.
Eh.
Sasa watu wanavyosema akili nywele, alafu wewe ukanunua nywele za mtu. Kama umenunua nywele za mtu ambaye ana akili alafu umeweka kichwani kwako.
Hayo mawazo yako tu.
Wewe sema mawazo yako kununua mirasta ovyo. Uje ununue mirasta yake yala.
BWAKILA, uko wapi?
Anko. Nipo kwa kina Kibena huku.
Kwa hiyo kumbe mimi nimeondoka hapo, wewe hujaenda shule.
We. We ulivyotoka shati pale silioni wameiba watu.
Mbona mimi nimeondoka shati nimeliacha nje hapo?
We. Lona longapo ina maana nijibila mwenyewe.
Nini?
Nimejibia mwenyewe sasa unavyosema hivyo.
Ah, alafu mwa nimeshakwambiaga ukifua shati anikia kamba ya ndani, usianike nje.
Asibati mbaya wameiba nao zalilao.
Hebu sikia sasa.
Eh.
Nenda kabatini.
Eh.
Utakuta kuna shati jipya.
Shati jipya.
Eh, lichukue uende shule.
Sasa umenunuaje shati bila kuniambia?
Nimekwambia kachukue shati uvae uende shule.
Alafu alivyo wajinga eti wameniibia na bukta.
No.
Endapo umebanwa na uhalisho afu upo katika nyumba za kupanga, unashtuka kwamba oh bwana, mishindo ikianza au mabomu ya Mbagala bwana, inabidi tu nitafute njia mbadala. Hamna jinsi, inabidi tu nitafute njia mbadala. Ndio, ndo maana yake. Yaani hicho ndio kinachotakiwa kufanya sasa, hamna jinsi. Maana kuna mama nje wamekaa pale wanataka nisikilizie tu ndani huyu bwana anakulaga nini. Kwa hiyo inabidi bwana niangalie usalama. Mambo mengine yaendelee.
BWAKILA, Wewe umelala wapi jana?
Anko. Nilikuwa kwa kina Dula Abdalla Ismaili. Sasa nimepitiliza eti naamka asubuhi yangu kweli.
Nilikwambiaje mimi tabia za kulala kwa watu?
Ah, sasa mimi nijua kantalala. Nimesema nisinzie sinzie kidogo hapa nirudi nyumbani. He, nakuja kuamka eti kumekucha.
Hivi mbona umekuwa na tabia za ajabu siku hizi?
Bwana we, yani hata mimi yani sijui kwa nini. Ah.
Sasa we leo ukirudi utakula viboko 10.
Mimi nishakula huko kina Dula.
Nini wewe?
Sili nishakula huko.
Mjomba.
Anko.
Nadhani sasa umeamini maneno yangu.
Yapi?
Kila siku nilikuwa nakwambia Yanga hamwezi Simba. Umejionea mwenyewe kwenye ligi kuu. Tumechukua nini?
Pikipiki.
Stani, Stani. Niambie.
Hivi ni kilimo gani kinaongoza kulima kwa wingi hapo Marekani?
Basketball.